Mwenendo huu.
Christmas hafiki. Yaani yule akipigwa na Mazembe, akigeuka naye akipigwa na mechi hapa na Mazembe mechi mbili. Yanga bye bye yule. Mimi Yanga na huyu aliyemfukuza kocha ni nani? Aliyemfukuza Gamondi ni nani? Kwa Yanga wameibomoa nyumba yao kwa mikono yao wenyewe. Yanga haiwezi kupata hata sare. Kamwe ana shida.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Yes, karibu sana tuweze kuzungumza mengi ya kimichezo na mbele yako nipo na GB64. Ametepeta, uso wake hauna furaha, anasinzia sinzia mara baada ya kuweza kupokea kichapo cha goli 2-1 pale Algeria. Bwana, bado unahuzunika?
Hapana, ni kawaida tu, ni uchovu kutokana na shughuli zetu na nini, lakini sio kwamba nahuzunika eti kwa sababu jana tumefungwa. Mechi za away kufungwa kitu cha kawaida, umeelewa bwana? Ndio maana nikasema tunaanzia na nini? Tunaanzia na salama, tunaenda kutafuta sare. Away sawa, kushinda ni matokeo ya mechi, umeelewa? Lakini mara nyingi ni sare. Kama unafungwa basi ufungwe kiheshima. So unafungwa kama kipindi kile 18 19, unapigwa chuma tano na AS Vita, unaenda na Nation unapigwa tena chuma tano. Lakini kikubwa tunashukuru Mungu timu ilipambana. Sawa, ni bahati mbaya tu kwa sababu kwanza magoli yenyewe hawakufunga wao. Magoli wamefunga wachezaji wetu. Goli la kwanza kafunga Abdulrazak Hamza, goli la pili limemgonga Shomari Kapombe ndio likampoteza direction golikipa bora barani Afrika kwa sasa Musa Kamara. Kwa hiyo mimi sina huzuni. Mimi nakunywa mtoli, nyama nitazikuta chini.
Hivi watu wanasema kwenye mpira hakuna bahati mbaya. Ni alama tatu, sare umepoteza. Bahati mbaya potezeni na muitoe kabisa.
Hapana, bahati mbaya ipo kwenye mpira. Bahati mbaya ipo. Ingekuwa bahati mbaya hakuna wachezaji wasingesamehewa. Sawa, mchezaji anapofanya makosa basi inakuwa ni bahati mbaya, ni mistake. Ndio maana ukaambiwa ni mistake, amefanya mistake. Ina maana amefanya kitu cha bahati mbaya. Kwa hiyo upaswi kumtoa mchezoni kwa sababu utakaposema sio bahati mbaya maana yake unamtoa mchezoni mchezaji. Mechi inayokuja anaweza asikupe kile kitu ambacho kilichokuwa bora zaidi. Ili akupe kitu bora, muonyeshe kwamba bwana, hichi ulichokifanya ni kitu cha kawaida, ni kitu cha kimpira. Kwa hiyo pambana, ondoa makosa yako. Basi anaweza akafanya vizuri zaidi na asije akarudia tena makosa.
Vipi sasa safari ambayo inakuja, mnarudi hapa kwa hasira, lakini pia kwa ari na nguvu za kutosha kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, mkitarajia kuweza kuhakikisha kwamba mnaokota alama tatu. Hampo katika nafasi mbaya, nafasi ya pili, lakini pia mkiwa na alama tatu mkifungana uwanja wa nyumbani, machinjioni pale, Waarabu watatoka.
Ferguson ana hali ngumu. Sawa, ana hali ngumu kwa sababu katoka kupigwa game juzi, kafungwa 3-2. Umeelewa? Ameshapigwa game mbili. Ina maana huyu ndo kibonde wetu. Yaani huyu tunamgeuza nje ndani. Umeelewa? Kwa hiyo wenzetu washajimegea vya kwao. Na sisi tunaenda kufanya nini? Tunaenda kujimegea. Kwa sababu hapa lazima tumfunge kuanzia goli 3 sawa kwenda juu kutokana na nini? Huyu Bravos yeye amemfunga goli 3-2. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tumfunge goli 3. Kwa sababu huyu anaonekana ni kibonde. Kwa hiyo akienda ugenini anatakiwa achapike. Kwa sababu lazima katika kundi mmoja lazima awe ngazi. Kwa hiyo hii ndio ngazi yetu. Sasa ngazi ukikosea kupanda huwa mara nyingi inaweza akakukuta makubwa baadaye. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tuna idadi kubwa ya magoli kwa sababu Bravos mpaka sasa hivi hawana goal difference na sisi hatuna goal difference. Umeelewa? Sisi tumefungwa mawili, tumeruhusu mangapi? Mawili. Na wao wamefungwa matatu, wameruhusu mangapi? Matatu. Kwa hiyo there is no goal difference. Sasa ili tuwe na goal difference nzuri, lazima huyu mtu afungwe magoli mengi kama walivyokuwa alifungwa Oloya, kama alivyofungwa Jwaneng Galaxy, kama alivyofungwa AS Vita, kama alivyofungwa Gendarmerie. Na hii kwa Simba, kwa Mkapa ni kitu cha kawaida. Huyu anakuja kuzikoga za uso. Yaani huyu tunakuja kumkaanga na mafuta yake. Yaani anakuja kikangoni. Kwa hiyo moto, mashabiki wa Simba ndio moto, wanatakiwa waujaze uwanja ili tuweze kumkaanga huyu mtu, kwa sababu sisi mashabiki ndio kuni za kwenda kumkaanga nini? Sawa, Sfaxien ya Tunisia.
Watu wanasema Watunisia wakija ili matumaini yao yaweze kufufuka, basi ni kuweza kupata alama tatu kwa Simba. Na Simba matumaini ya kwenda kwenye hatua inayofuata ni kuweza kuhakikisha kwamba anapata alama tatu. Huoni hii mechi ikienda kuwa na tension kubwa, lakini pia pengine ikawa ngumu kwa Simba pia?
Ujue mechi ina tension, lakini sasa unategemea unacheza na nani? Huyu anakuja kucheza na Simba.
Alafu kwenye uwanja gani? Benjamin Mkapa pale machinjioni. Yaani kivyovyote tu pointi 3 tunazihitaji. Yaani kwa aina yoyote. Na hapa hakuna Mwarabu aliyekuja pale kutoka salama zaidi ya Raja Casablanca, na tuna hasira naye mpaka leo tunamtafuta. Lakini National pale kashindwa kutoka. Wydad Casablanca pale kashindwa kutoka. Umeelewa? Kwa hiyo Simba ni timu ambayo ina uwezo, ishatengeneza standard ya kucheza na Mwarabu wa aina yoyote ambaye anatoka ukanda wa unafu. Mwarabu wa poni pale Jumapili.
Mapema.
Mapema sana. Yaani mapema sana, mechi ni saa 10, jua ni kali, ndio maana nikakwambia tunakuja kuwakaanga. Sawa eh? Kile ni kikaango. Umeelewa? Kuni ni mashabiki. Kwa mashabiki tujitokeze kwa wingi ili tuweze kufanya nini? Ili tuweze kuwakaanga wa jamaa, kwa sababu tutakapokuwa wengi ndio joto litakuwa kali. Tukiwa wachache maana yake space zitapatikana, hewa itakuwa inawafikia. Lakini tukijaa wengi, kelele zile, unajua kelele zinasababisha nini? Zinasababisha heating expansion. Kwa hiyo joto litakuwa kali mle ndani. Kwa hiyo kikaango sasa ndio kitafanya nini? Kitapokea moto ili tuweze kuwakaanga Waarabu. Kwa hiyo yule anakuja kukaangwa, mechi ni saa 10 kasoro.
Bravo ambaye mliwafunga hapa goli 1, lakini pia bado hamjaenda kwao. Jana wameshinda goli 3-0.
Bravo anaruhusu magoli. Sawa eh? Ameruhusu magoli mawili. Ameshinda 3 na mechi yenyewe yani karibuni iwe sare. Jamaa walikosa penalty. Lakini ile mechi nayo ilitakiwa iwe sare. Kwa Bravo ni timu ya kawaida. Hapo Angola Simba hatuogopi. Umeelewa? Hatuna historia ya kuingia Angola tukakosa kutoka na point. Umeelewa? Angola tushakutana na nani? Na Diagospo. Tumewafunga 3-1 pale pale nyumbani kwao. Walikuja hapa tukawafunga goli 1. Tushacheza pale na Club Sports ya Vyakao. Tukatoa nao sare ya bila bila. Kwa hiyo Angola Simba haijawahi kufungwa. Kwa hiyo mimi sina mashaka kabisa na Bravos. Sina mashaka.
Wazungu wanasema ukitaka kujenga lazima uhakikishe kwamba una clear na unasafisha. Safu ya ulinzi ya Simba inaonekana kidogo kuna makosa ambayo yanafanyika, uzembe wa wachezaji mmoja mmoja. Msipokemea basi pengine kwenye maamuzi sahihi wachezaji wanaweza kafanya kama uzembe uliofanyika kule. Zungumza kidogo kuhusu safu ya ulinzi ya Simba.
Hapa viongozi wanatakiwa kweli waliangalia hili swala, kwa sababu sasa hivi tabia ya wachezaji kujifunga inaonekana kama inataka kukomaa. Mechi na Yanga Kijili alijifunga, tukamtetea. Jana naye Abdulrazak Hamza amefanya nini? Amejifunga. Sawa, ni bahati mbaya, lakini basi isije ikafanya nini? Ikajirudia kwa wachezaji wengine. Kwa sababu hii inakuja inasababisha timu wanaigharimu timu. Kwa mfano mechi ya jana wasingejifunga, mechi tulikuwa tunatoka na matokeo au tunatoka na sare. Umeelewa? Tulikuwa tunatoka na pointi 3 au tunatoka na nini? Tunatoka na sare. Sasa hii ndio inapelekea kwamba viongozi wanatakiwa waongee na wachezaji wao ili wayafute haya makosa, kwa sababu haya makosa ni makosa ya kibinadamu ndio, lakini sasa yakizidi sana yanakuja na igharimu timu. Alafu mechi zenyewe sawa ni mechi ambazo ni tough, ni mechi chache. Kwa hiyo inatakiwa tufanye nini? Inatakiwa tuweze kufanya nini? Kujiimarisha ili tuweze kupata nini? Alama zaidi kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kufuzu.
Vipi ukitazama kikosi chako ni sehemu gani ambako walifanya makosa kwenye ule mchezo, pengine hapa wakirudi wasiweze kufanya tena makosa?
Kwanza Jincha Zawa anatakiwa awe serious. Umeelewa? Jincha Zawa anatakiwa awe serious ili aweze kufanya nini? Umeelewa? Ili aweze kutengeneza nafasi zilizokuwa nyingi. Umeelewa? Kuliko sawa nafasi nyingi, mipira mingi unakuta anafanya nini? Inapotelea kwake. Sasa hii inakuwa haileti picha. Kwa hiyo mwisho wa siku inaweza kapelekea nini? Inaweza kapelekea kuigharimu timu. Alafu vile vile typical defensive midfielder tayari tushampata Abdulrazak Hamza. Anacheza namba 6 vizuri. Mimi nadhani pale mwalimu ametibu, ametumia akili yake, amemtengeneza namba 6 mwingine. Ndio maana tukasema Fadlu Davids sio mwalimu wa nini? Sio mwalimu wa kawaida. Kwa hiyo makosa mengine ni madogo madogo tu ya kimichezo.
Ukitazama tu switch sasa kwa wapinzani wako nao, hali sio nzuri, jahazi limezama. Wanasema hali ya mgonjwa haionekani kama kuna dalili za kupona. Vipi, unaona pa nafasi ya kuweza kuhakikisha kwamba unaona wakijipapatua na kusonga kwenye hatua ya robo finali?
Yanga mimi tangu yalipopangwa haya makundi, tangu anaanza usajili Yanga mimi nilikuwa nawaambia, ndio pale misemo ya Kidevele Kiduka Kinki Malaga nilipoitoa. Sawa eh? Nilikuwa namaanisha Yanga timu yao ishachoka, inatakiwa ifanywe lishafu kubwa, lakini sio huu usajili wanaofanya. Sawa, Yanga wamepotezwa na wachambuzi wa nini wa Tanzania.
Wachambuzi wa Tanzania na waandishi wa habari ndio walioipoteza Yanga, sababu wao walikuwa wanaisifia Yanga kwamba sajili walizozifanya ndio timu iliyofanya usajili bora kuliko timu yoyote.
Kivipi?
Umeelewa? Lakini ukiangalia sasa wachezaji wenyewe wanaowasajili ni wachezaji wa aina gani? Wewe umemsajili Dube. Dube ambaye amekuja na misimu mitano ndani ya Tanzania hajawahi kuwa mfungaji bora. Si umeelewa? Wala second top scorer. Umeelewa? Leo umemsajili Duke Abuya. Duke Abuya anatoka Singida, ana experience gani kwenye mashindano ya kimataifa? Umemsajili Azizi Andambwile, alafu tunaambiwa huu ndio usajili bora. Kisa Chama. Chama ambaye ameshatumika misimu takribani 6 ndani ya Simba. Umri umeshaenda, ameshafanya nini, ameshachoka. Umeelewa? Kwa hiyo sajili zao zilikuwa hazina macho. Ndio maana mimi nikawaambia Kidevele kiduka, King Kimaraga, kwamba usione una kitu kingi kitaisha, na vile vile ngoma ukisifia sana mwishoni unafanya nini? Inapasuka. Lakini mwisho wa siku sasa hivi Yanga wenyewe wanazungumza kweli, GB uliongea kwamba timu yetu imefanya nini? Imechoka. Umeelewa?
Wanakuunga mkono, walikutukana lakini
Wananiunga mkono, timu kweli imechoka. Lakini mwisho walitukana sana. Walimtukana mpaka mamangu, lakini mwisho wa siku kuna kitu nilichoongea ambacho kimedondoka chini. Niliwaambia msimu huu Yanga hata robo finali haendi. Umeelewa? Kwa nini haendi? Kutokana na aina ya makundi uliopangiwa. Kundi uliopangiwa ni gumu, ni intermediate team. Timu zote ni za kati kwa kati, hakuna daraja. Kwa sababu kunapokuwepo na kibonde mmoja, hata kama wakubwa akikukamata yule kibonde unamgeuza nje ndani. Sasa leo Yanga ile mechi ya nje ndani anaenda kucheza na TP Mazembe. Hapo unaanzia away. Hivi unamgeuzaje TP Mazembe? Umeelewa? TP Mazembe aliyofunga shirikisho sio hii. Jana umeona TP Mazembe na Hilal Omdurman. Hilal Omdurman anapata goli dakika ya 90 na goli la kwanza kapoa penati. Umeelewa? Lakini bila hivyo ile mechi ilikuwa ngumu kwa Hilal Omdurman pale pale kwao Mauritania. Umeelewa? Kwa hiyo mimi naona Yanga msimu huu huko kimataifa watu wachie sisi tuiwakilishe nchi. Wao wa survive kutafuta nafasi ya tatu na ya nne ili kuweza kufanya nini, kurudi tena kwenye mashindano ya nini ya kimataifa. Lakini mwakani Yanga akifanya masiala anaweza akaenda kucheza shirikisho kama sisi tulivyocheza. Umeelewa? Lakini kikubwa msimu huu Yanga amemaliza. Hana uwezo wa kumfunga TP Mazembe nyumbani kwake kwa timu hiyo aliyokuwa nayo.
watu wanasema,
Mazembe ni vijana hapo wanakimbia na wana mbinu na wanajua jinsi gani ya kucheza mashindano ya kimataifa. Akifanya masiala wa jamaa wanaweza wakalipa kisasi. Yanga akapigwa nje ndani. Hilo ende nalo.
msemaji wao wanasema wana alama 12 za kuweza kuhakikisha kwamba moja kwa moja ikipata hizo basi wanafuzu katika hatua ya robo finali.
Unajua, ngoja nikupe hadithi moja. Kuna siku moja daktari wa machizi yule aliingia kwenye wodi ya machizi. Akachola mlango. Akachola mlango na nini? Na rangi. Alafu akawaita wale machizi, kachola mlango na kitasa. Kawaita wale machizi, hey, haya fungua mtoke hapo. Wale machizi wakaanza kugombania kile kitasa, kumbe kimechorwa ukutani. Wanagombania mlango, wanasukumana, wanataka kutoka. Kuna mmoja akawa amekaa pembeni ametulia tu. Umeelewa? Anasikilizia ametulia. Daktari akaona huyu kashapona. Umeelewa? Akaona huyu kashapona, mbona aende? Akaenda akamfuata akamuuliza, "We vipi, mbona uendi kutoka?" Anaambia wale wenda wazimu wale. Yaani wewe wanagombania kutoka pale kwenye mlango na wakati funguo ninayo mimi. Umeona mziki huo? Kwa hiyo ina maana huyu ni chizi zaidi kuliko huyu, kuliko hao waliogombania. Afadhali wale waliokwenda kugombania kutoka pale, kugombania ule mlango uliochorwa ukutani, kuliko yule aliyokuwa pembeni. Yule anakuambia funguo ya ule mlango ninao mimi. Sasa wewe mlango umechorwa, wewe funguo unaitoa wapi? Ndio sasa na huyu Ally Kamwe. Umeelewa? Yaani sasa hivi hana cha kuongea, yeye anaamua chochote, anafanya nini? Anaongea. Point 12 anazipatia wapi? Hapa umebakisha mechi mbili. Yaani nje mechi zote nje ndani ya shinda. Si wangeshinda mechi ya juzi. Wale watu wa juzi walikuwa wabovu, wale wanashika nafasi ya tatu si ya nne kwenye ligi ya nini ya Algeria. Kipindi cha kwanza wamecheza vizuri, kipindi cha pili mwalimu wao hana game plan nzuri. Umeelewa? Tofauti na Simba, tena mechi wamecheza game fair. Wamecheza bila mashabiki. Wale jamaa waruhusiwi kuingiza mashabiki. Umeona mziki? Yaani uwanja mweupe ni nyinyi tu, ni ndege ndio wanaopiga kelele. Hamna mashabiki, mashabiki wamekaa nyumbani wanaangalia kwenye TV. Hivi Yanga angecheza kukiwa na mashabiki kama wale waliojaa jana na timu yao hii ilivyokuwa mbovu, wangefanyaje? Tatizo la Yanga wanaangalia timu yao ya misimu miwili nyuma au msimu mmoja nyuma. Hawaangalii timu waliokuwa nayo sasa hivi. Aziz Ki sio yule unamjua wewe.
Yule alikuwa anaitwa Stephane Aziz Ki, huyu anaitwa Stephane Aziz Mobeto Ki. Umeona sasa? Hey, ina maana kuna jina limeongezeka pale.
Mobeto.
Kwa hiyo huyu na yule tofauti. Umeelewa? Pacome Zouzoua naye kashazijua starehe za Dar es Salaam. Wanakula mashisha tu, wanaenda kwenye mabaa wanafanya nini? Max Nzengeli alikuwa mlokole naye sasa hivi ndo alobaki maskini ya Mungu. Naye angekuwa anakula kula starehe yule, sasa hizi naye kashapotea. Umeelewa? Chama ndo baba kabisa wa starehe tangu yuko Simba. Umeelewa? Kwa hiyo Yanga timu yao. Diarra naye kashale wa sifa. Ndio hiyo kidevele kiduka.
Kingi Kimalaga.
Kinki Malaga. Kwa hiyo timu yao imeshapotea. Wamewasifia walevi sasa hivi, wamewasifia wagema sasa hivi pombe wanatia nini? Wanatia maji. Diarra sio kufungwa magoli. Diarra nimjua mimi afungwe magoli kama yale. Lakini sasa hivi ameshachoka, ameisha. Na nadhani hata timu ya taifa anaweza akaja akaachwa. Kwa sababu kuna vijana wengi mali wanachipukia. Umeelewa? Anadakia uzoefu lakini kiuwezo Diarra ameshashuka.
Safari yao ya TP Mazembe uoni kabisa Yanga ikishinda hapa.
Yanga haiwezi kupata hata sare na TP Mazembe. Sare hapati. Wewe unacheza kwa sababu TP Mazembe anataka amke kwa Yanga. Yanga anataka amke kwa TP Mazembe. Afadhali ile mechi ingeanzia hapa, Yanga angetumia nguvu kubwa angeshinda. TP Mazembe mola lingeshuka. Angeenda kwenda kumchapa kama alivyomchapa kwenye shirikisho. Lakini sasa hivi wanaanzia Kongo. Kwa nini? Kwa nini wamefanya mipango mpaka Yanga aanzie Kongo?
Kwa hiyo
Yaani Yanga anapiga double nini? Double away. Kwa nini Simba asipige double away? Simba wanarudi nyumbani kwanza. Wewe uko poti namba 2 unapigaje double away? Double away wanapiga watu wanaokaa poti namba 4. Yanga anapiga double away. Umeelewa? Anaenda kupigwa kule afu anakuja huku Dar es Salaam anapigwa. Biashara Yanga ndio imeishia hapo. Yanga mashindano ya klabu bingwa anamalizia wapi? Na kwa nini uende robo ili apate point aje atuzidi? Sisi bado ufalme ni wa kwetu. Ukimcheka mfalme sharti utapata chongo au utanyongwa. Ndio kilimchomtokea Yanga. Yanga alitucheka msimu wa mwaka jana wakati tunapigwa na Horoya, tunapigwa na nani? Na Raja Casablanca, unakumbuka? Unakumbuka?
nakumbuka.
Alafu tukaja tukamkamata nani? Vipers. Msimu wa mwaka juzi unakumbuka?
Babachinga.
Vipers tukamchinja nje ndani, tukapata 6. Tukamsubiria Horoya tukamtia 7. Umeona mahesabu haya? Haya mahesabu sasa yanapatikana kwenye good leadership. Yenye good forecast, yenye good planning, good coordination, transparent and accountability. Ndio unapata hivi vitu. Sasa Yanga kapata bahati mbaya yeye. Kakutana na scenario ile ile ya Simba. Scenario ya kupigwa game mbili mfululizo, alafu unaenda away. Kama Simba tulienda away Uganda. Umeelewa? Anaenda Yanga sasa. Simba alikutana na Vipers, Yanga anaenda kukutana na TP Englebert Mazembe. Timu ambayo ina experience kubwa, inajua mechi zake ijipangeje ili iweze kufuzu. Na TP Mazembe mpaka sasa hivi ana pointi 1, amepoteza jana na Hilal Omdurman. Afadhali angeshinda au angesuluhu. Kidogo angekuwa, lakini anataka amke kwa Yanga. Na yani wewe wakati Yanga anazungumza tutampiga nje ndani nani? Tutampiga nje ndani nani? TP Mazembe. TP Mazembe naye anazungumza tutampiga nje ndani nani? Yanga, ili tuweze kuamka. Kwa hiyo mechi ni ngumu, yani hiyo ni kama dabi itakuwa.
Kama
Dabi kwa sababu ni mechi ya kisasi. Kwanza wana hasira washawahi kuwafunga nje ndani. Alafu pili TP Mazembe ameshamsoma Yanga mbinu zake. Si alikuja kujifunza hapa. Hivi mwanafunzi wewe ukishamfundisha unatarajia nini? Sio alikuwa anajitamba. Mimi niliwaambia mnajisifu, mnakuja kuwafundisha. Haya mtawafundisheni, mtakutana nao. Si hao wamekutana nao. Hakuna nilichowaambia ambacho hakijafanya nini? Hakijatokea. Sifa, tuna uongozi bora. Tuna uongozi bora wanatamba wewe. Rais wetu sijui nini, rais wetu bora. Haya, wakawafundisha TP Mazembe. TP Mazembe ndo anakutana naye. Sasa anatumia mbinu hizo hizo. Umeelewa? Niliwaambia watu wa Yanga draw inapangwa. Yanga wanashangilia, wachezaji pamoja na viongozi na mashabiki wao. Wamekaa kwenye hall pale Jangwani wanashangilia. Wanadai tumepangiwa na timu mbovu msimu huu, robo finali kweupe, mchana kweupe tunaenda robo finali. Sisi tunapiga mahesabu ya nusu na tunaenda finali. Sasa unataka kwenda finali unamsajili Duke Abuya. Unataka kwenda finali unamsajili Aziz Andabwile. Unataka kwenda finali unamsajili Chama ambaye ana misimu 6 akacheza ndani ya Simba akashindwa kuipeleka Simba nusu finali. Tena Chama mbichi mbichi. Sio Chama huyu ameshazeeka, mbichi.
Kashindwa kuipeleka Simba finali. Chama kaja na miaka 28. Umeelewa? Yuko wapi? Wewe unaenda kumsajia kupeleka nusu finali. Na wakati huku Simba misimu minne, mitano kashindwa. Wewe ndio unasajia hapo unataka nusu finali. Kwa Yanga timu yao wameibomoa wenyewe. Unaambiwa mwanamke mpumbavu ataibomoa nyumba yake mwenyewe kwa mikono yake mwenyewe. Mwanamke mwerevu ataijenga nyumba yake kwa kutumia mikono yake. Hiyo Biblia ndio imeandika hivyo. Kwa Yanga wameibomoa nyumba yao kwa mikono yao wenyewe. Tochi iliyokuwa inawamulikia wameifukuza. Sasa unatupa tochi, unadondosha tochi alafu bado uko kwenye mapango. How can you take out? How can you see inlet? Outlet. Unaionaje outlet? Uko kwenye mapango hapo unapoteza tochi. Hakunielewa tochi ni nini? Gamondi ndio alikuwa anawamulikia, anaelekeza Yanga wachezaji. Kufungwa mechi na Tabora na Azam ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira. Mbona mwaka jana alifungwa na Azam, wao akafungwa na EF. Tofauti ni ipi sasa? Lakini mwisho wa siku wamemtimua, wamedondosha tochi. Sasa hivi sasa wako kwenye mapango, kuna kiza wanajigonga gonga. Juzi wamejigonga wametoka vinundu viwili. Majuzi yake yaliyopita wamejigonga wametoka manundu mawili. Kwa manundu yameongezeka manundu hayo manne. Sasa hii misamiati huwa hawanielewi, lakini mimi naijenga sana timu ya Yanga. Wanatakiwa, yani mashabiki wa Yanga na wanachama wanatakiwa waongee uhalisia wa timu yao ili injinia airekebishe timu. Lakini sio kukaa kujifanya bado wanafikia fikia mashimo, wanakaa kiushabiki. Wakikaa kiushabiki, dirisha dogo litafika, atasajiliwa Fred Michael. Huku anaingia Mpanzu, huku anaingia Fred Michael. Mwisho wa siku kama ulimwacha Hafizi Konkoni alifunga goli mbili. Dube anangoja nini dirisha dogo?
Waondoe.
Ondoa! Mchezaji mpaka sasa hivi mechi 11 hana goli. Ukijumlisha na za klabu bingwa mbili mechi 13 hana goli. Wewe unakaa naye wa nini? Kwao pale. Umeelewa? Kwa hiyo Yanga timu yao wanatakiwa waongee ukweli ili watengeneze timu. Na mashabiki wawe wa baridi. Wajue kabisa hichi ni kipindi cha mpito, wanatakiwa watengeneze timu. Kama Simba inavyosuka timu yake.
Swali la mwisho.
Bana GB 64, Young Africans wamewasili leo na Ally Kamwe anasema kwamba huwezi kufananisha michuano ya Ligi ya Mabingwa lakini pia kombe la shirikisho, akiwa na maana ya kwamba wana Simba mnatamba sana, mna pointi 3. Anasema huwezi kulinganisha michuano hii miwili, kwa maana nyinyi mpo eneo jepesi kuliko wao. Hilo unalizungumziaje pia?
Sasa nikuulize. Hebu chukua mechi ya Al Hilal Tripoli. Sio? Chukua na mechi ya jana ya Simba. Alafu chukua mechi alizocheza Yanga mbili za klabu bingwa. Mfano unaangalia ujambua klabu bingwa nipo, wewe utasema klabu bingwa ni mechi gani? Yaani twende Algeria au pale pale Algeria. Tuchukue mechi ya Yanga na MC Alger, Simba na klabu nani na M nani klabu Constantine. Zichukuliwe zile mechi zekwe screen, alafu naomba chagua mechi ya klabu bingwa ipi hapo. Utasema klabu mechi gani? Umeelewa? Maana yake mechi ya klabu bingwa itakuwa yuko kwanza na full house. Kelele zipo. Shamla shamla zote zipo na mpira umepigwa mwingi. Yaani zile timu za jana ukimtia Yanga, ukimtoa mmoja ukimtia Yanga, Yanga anakoga hata 8. Mpira aliocheza Simba na klabu na CS Constantine. Kama unamtia Yanga mle Yanga anachezea 8 pale pale Algeria. Na mpira aliocheza wale jamaa kama unamtia Yanga anakula hata 8. Ah jamaa kwanza sisi tumecheza na timu ambayo inaongoza ligi. Wao wamecheza na timu inayoshika nafasi ya 3. Sasa wapi na wapi? Si umeelewa? Sisi tumecheza na timu bingwa wa nini? Bingwa wa mashindano wa nini? Wa shirikisho wa muda wote. Wao wamecheza na MC Alger ana nini? Yaani Simba umchezeshe mechi hamna mashabiki umfunge. Wangetambaa wale. Na jana bahati mbaya tu. Baada ya kujifunga ule Abdulrazak Hamza, wachezaji wakatoka mchezoni ndo wakatufunga goli la pili. Ndani ya dakika 5 wachezaji miili ilikuwa imefanya nini? Imepoa, wametoka kwenye nini? Kwenye breaking time. Kwa hiyo Ally Kamwe hana cha kuongea, anaongea tu, aendelee kuongea, lakini msimu huu Ally Kamwe Yanga, yani namwambia Ally Kamwe msimu huu Yanga kamaliza na pointi nyingi 3.
Lakini Yanga msimu huu pointi 3 hapati kwenye lile kundi. Kwa sababu na wale nani na wale nani? Wale El Hilal Tripoli, Yanga mechi zote mbili kashapigwa nje ndani, mimi nahesabu. Kwa mechi alizobakisha mbili. Mechi tatu. Za nyumbani mbili, na wale Waarabu wakija hapa wale waliowatia 2-2 hapa. Yanga hapa labda kuambulia sare. TP Mazembe akija hapa nao vile vile Yanga kaambulia sare, lakini mechi za away zote Yanga anafunga. Ashindi hata asuru hata mechi moja. Kwa aina ya timu yake aliyokuwa nao, timu imechoka. Umeelewa? Kwa hiyo Ally Kamwe ana shida. Hajawahi kukutana na kipindi kigumu, lakini sasa ndio mwanzo wa kukutana na kipindi nini kigumu. Mwanzo Ahmed Ally kashazoea. Kashakutana na vipindi vigumu vingi ndani ya tangu aingie Simba. Ahmed Ally pamoja na vipindi vigumu vyote alivyokutana navyo, lakini bado alikuwa anaipambania Simba. Sasa Ally Kamwe ameingia, ameikuta Yanga tayari wana ubingwa mmoja. Manara si alikuwa msemaji, anafungiwa Manara, si Ally Kamwe anakuja. Tayari wana ubingwa huu. Kwa kaikuta Yanga tayari inafanya vizuri. Kwa anakuja Yanga anacheza finali, Yanga anacheza robo finali, si ndio? Ndio maana akawa anapata maneno ya kuongea ovyo ovyo. Sasa hivi anatakiwa aongee maneno awafariji mashabiki zake. Unawafariji vipi sasa? Umeelewa? Yeye akipewa maiki kazi yake kuitaja Simba tu. Taja Yanga, hebu arudishe mchezoni mashabiki wako. Umeelewa? Anatakiwa arudishe mchezoni mashabiki wake. Lakini sio, umeelewa bwana, sio kuiongelea Simba. Yeye anachojua ili arudishe mchezoni mashabiki wake, basi wafanye nini? Aibeze Simba. Simba sio timu ya kubeza. Kwanza tunaongoza ligi, wanawake wanaongoza ligi, wanaume wanaongoza ligi. Kwenye kundi tunashika nafasi ya pili. Umeelewa bwana? Ukija zawadi zote, mchezaji bora aliyechukua mara nyingi ni wa Simba, Jean Charles Ahoua. Umeelewa? Aliyechukua man of the match wachezaji wengi ni wa Simba. Kipa bora mpaka sasa hivi ni wa Simba, kipa mwenye clean sheet ni wa Simba, timu bora ni Simba na ndio inaongoza ligi. Sasa wewe utaongea nini? Hana cha kuongea sasa hivi.
Bwana GB 64, kuna baadhi ya watu wamesikika.
Mchezaji aliyechukua tuzo za uchezaji bora mara mbili ni nani mpaka sasa hivi? Mchezaji mwenye assist nyingi mpaka sasa hivi ni nani?
Kwa nini unafikiri wanazungumza hivi?
Mchezaji mwenye assist nyingi kwanza ni nani? Hivi sasa hivi ligi imevunjika, MVP ni nani? Kwa MVP, tafsiri yake MVP more valuable nini? Player. Tafsiri yake kwamba ni mchezaji ambaye anacheza kwenye kiwango cha chini. Kwa hiyo hao ni maneno. Yaani hao ukikiona kitu cha Simba wanakitaja kwa mabaya, maana yake ndo kizuri. Sisi tuna prove by practical. Deborah Fernandez alipata kainjury akawekwa bench. Akawa anakaa bench kajiuguza, karudi, akawa anaanzia sabu, anatoka anaingia, anatoka anaingia. Bado hajarudi kwenye fomu yake. Hivi ni vitu vina upepo unapita kwa wachezaji wote. Umeelewa? Yaani ukiona hivi Yanga tayari wanajua Deborah ni bora zaidi. Sasa kama Deborah anacheza kwa kiwango kile, Jean Charles Ahoua anacheza kwa kiwango kile, bado unasema hawa viwango vyao vilizisha. Hawa wachezaji kumbe wakicheza kwenye viwango vyao itakuwaje? Kwa hiyo ni maneno ya kutaka kuwavunja nguvu wale nani? Wale wachezaji. Lakini Simba ni timu ambayo ina prove kwa vitendo, si ni materialist team. Wewe akiongea mtu wa Simba yoyote, kama mtu anakuambia Jean Charles Ahoua kiwango chake anachocheza ni cha chini, muulize mpaka sasa hivi ligi ikivunjika MVP nani? Nani kahusika kwenye magoli mengi? Nani ananitopo assista? Hem, tuchukue namba 10 zote, namba 10 zote. Katika timu 16 namba 10 zote, mwenye magoli mengi ni nani? Basi jibu liko wazi. Kwa hiyo wana Simba sasa tuteteleshwe na maneno yao.
Young Africans bwana wamemuingiza kocha, fitness coach mpya. Vipi kwa upande wako, ni kutokana na haya matukio ambayo yanaendelea ndani ya klabu ya Young Africans? Na je, wanafanya kitu sahihi?
Tatizo la Yanga sio benchi la ufundi, kila siku naongea. Tatizo la Yanga ni wachezaji na utawala wao hauko vizuri. Umeelewa? Fitness coach sio kama yeye ndo anaenda kucheza. Utawala wao umebugi katika usajili. Yaani wamebugi kwenye usajili basi. Kama Simba tulivyobugi kipindi kile, umemleta Sawadogo, alafu unataka mwalimu wa fitness afanye nini? Afanyeje mwalimu wa fitness? Mchezaji ana injury mpaka kwenye nani? Kwenye meno. Umeelewa? Aziza Andabwile ana mainjury. Yule Duke Abuya mtu mzima, Chama mtu mzima. Hapo useme mwalimu wa fitness, mwalimu wa fitness ampe fitness gani Chama?
Chama kwanza anafanya mazoezi mwenyewe personal, yule mpaka bondia. Mazoezi yake anapigana. Yuko fiti yule. Umeelewa? Sasa mwalimu wa fitness yupi? Kwa hiyo alikuwa anatafuta kichaka tu. Wale walimu bwana mwenye nao amewachukua. Wale walimu hawajafukuzwa. Mwalimu wa fitness, mwalimu msaidizi pamoja na nani? Wale mwalimu, kuna mtu labda aliwafadhili Yanga akawaleta akawa anawalipa mshahara. Sasa akastopisha, lipeni wenyewe. Labda inawezekana wakawa wamefanya nini? Wamechemka kulipa, lakini huwezi kuwafukuza wale walimu wetu kwa sababu ya kufungwa na Tabora. Micho kitu basi hakuna maendeleo ya mpira Tanzania. Kwa hiyo hata walete mwalimu gani, tatizo ni wachezaji wamechoka, washatumika sana. Ndio maana nikatumia maneno ya Kizaramo, kidevele kiduka, King Kimaraga. Wanatakiwa wasajili watoto wadogo. Mpira wa sasa hivi ni commitment. Bila ya kujituma mpira sasa hivi hata uwe Mbappe huwezi kufanya kitu. Mbappe si huyo Real Madrid na Vinicius Junior. Real Madrid ina wachezaji wakubwa, wale ndio wachezaji wakubwa kwa sasa. Lakini umeona anafanya vizuri. Hawajitumi, huyu anamtegea huyu, huyu anamtegea huyu. Commitment. Kwa Yanga wanatakiwa wajue jinsi gani ya kupandisha morali za wachezaji wao. Lakini sio mwalimu wa nini wa fitness. Hata wamlete mwalimu gani aje awatushe magreda kichwani. Awafanyishe mazoezi, anawachukua kwenye magreda anawaweka, anawachukua anawapiga kwenye lami. Lakini bado Yanga itaendelea kuwa mbovu.
Sead Ramovic unamwona akimaliza msimu GB 68 kwa mwenendo huu.
Christmas yafiki. Yaani yule akipigwa na Mazembe, akigeuka naye akipigwa na mechi hapa na Mazembe mechi mbili. Yanga bye bye yule. Mimi Yanga nawafahamu vizuri maswaiba zangu. Yule akai.
Wala Simba mna uvumilivu kidogo.
Simba tuna uvumilivu sisi. Umeelewa? Yanga yule akai. Mechi hizi mbili hizi. Sio mwenda ways.
Na wamesikika baadhi ya mashabiki wakimlaumu Engineer Hersi.
Hiyo ni kawaida na mimi nilishaongea. Kosa limeanzia kwake, na kama sio kwake kamati yake ya usajili ndio ilomchemsha. Na huyu aliyemfukuza kocha ni nani? Aliyomfukuza Gamondi ni nani? Umeelewa? Ndio tatizo lilipoanzia hapo. Kwa hiyo anapaswa kulaumiwa kwa sababu yeye ndo rais wa timu, yeye ndo last say. Kama wengine walisema basi unatakiwa ukatae. Umeelewa? Kwa hiyo tatizo lolote. Yaani mtoto wa kike akipata ujauzito, mtu wa kwanza kulaumiwa ni baba. Umeelewa? Kwa nini asilaumiwe? Kwani baba ameenda naye guest? Wakati anatongozwa baba yupo? Si hayupo. Lakini wewe ndio unaitoa malezi, wewe ndio unaichunga hao watoto. Alijale kawamuna alnisai. Mwanaume ndo atakuwa mchunga wa watoto wa kike. Umeelewa? Kwa hiyo wewe sasa ndio utakayelaumiwa kwa chochote kitakachotokea ndani ya nyumba. Kwa hiyo na yeye engineer, yeye ndio mchunga wa nani? Mchunga wa wanayanga wote. Kwa hiyo chochote cha wanayanga kikikosewa lazima wao wamguse nani? Engineer. Na waongee ili airekebishe timu.
Nikushukuru sana.
Asante sana.